Madhara ya kutokuzingatia mambo ya ushirika. Jambo la kwanza, kuna ubaridi wa kiroho. Mtu yeyote ambaye si mzingatiaji wa mambo ya ibada, kuna ubaridi wa kiroho. Ni mtu baridi, hebu sema ni mtu baridi. Yaani kwenye mambo ya Mungu hasisimuliwi na vitu vya kimungu, ni mtu baridi. Kiroho chake kinakuwa ni cha baridi. Mambo ya kimungu si ya muhimu sana, sio mtu moto kwenye mambo ya mwilini, lakini anaweza kuwa anasherehekea vitu vingine. Sasa tunapokosa ibada mara kwa mara kwenye maisha yetu, nataka nikwambie hali ya ubaridi wa kiroho unakuwepo, hali ya kupoa kunatokea. Ile hali ya kupoa kunaanza kutokea kwenye maisha ya mtu, kunaanza kutokea. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo ni hatari zinazotokana na kukosa ibada. Lakini jambo la pili ni kukosa msukumo wa ndani, ule msukumo wa rohoni kwa habari ya vitu vya kiroho, unakosa ule msukumo. Yaani unajikuta kama yaani wakati mwingine unaenda kwa sababu kuna watu wanakusumbua, kuna watu wanakusukuma, lakini binafsi ule msukumo unaokusumbua kwenye masuala ya ibada. Unajua, niambie, kama huku ndani hapata kuwepo na kitu, utaona kama kero hata mtu anapokusaidia kwenye swala la kiibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua ni kitu cha ajabu. Unaweza kuona mtu anakuja kanisani, watu wanaimba, watu wamechangamka, alafu anakuja taratibu, wako wawili wanaongea na wanafika mahali wanaweza kaamua kusimama kabisa, wanaongea, lakini ibada inafanya nini? Inaendelea. Lakini wao bado wana nafasi ya story na bado story inaingia. Yaani ni kitu cha ajabu. Hebu sema ni cha ajabu. Yaani nikichelewa kanisani siwezi kuongea na mtu. Yaani unapataje hiyo nafasi? Kwamba kabisa unaweza kupiga story mkazungumza na ibada inaendelea, watu wamechemka, wewe bado una nafasi ya kufungua sikio, unasikia habari, utasimama, utatembea. Kwa mtu mwenye msukumo wa ndani atakimbia, wala sio kutembea. Na anaona nimechelewa, na anapata shida, nimepitwa. Kwa hiyo unakuta kuna himizo la ndani ambalo linakuwa, na hilo ni la muhimu kuliko hata kelele za mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya muhimu kuliko hata ile unayoambiwa sijakuona, ulikuwa wapi, na mara imeshuka. Unapokuwa na hiyo hali ya msukumo wa kiibada wa mambo ya kimungu kwenye moyo wako, kaka nikwambia rafiki, utajibidiisha mwenyewe. Hata kinachotokea unapokuwa unakosa na kukosa, ule msukumo unaisha. Kwa hata kukaa hakuna shida, yaani wala hata hakuna shida. Unaona tu ni sawa tu, Jumapili bado ziko nyingi, hata ile nyingine nitaenda, na ile na yenyewe inatokea sababu, unasema kuna nyingine mbele. Hiyo ni hatari. Bwana Yesu na tusaidie sana. Hiyo ni hatari sana. Lakini jambo lingine ambalo linatokea tunapokuwa tunakosa ibada ni hili hapa. Kupungukiwa na imani. Kuna kupungukiwa na imani. Kuna kupungukiwa katika namna yako ya kumwamini Mungu. Kuna kushuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kushuka kiimani. Kuna kushuka. Lakini pia jambo lingine ni rahisi kuvutiwa na dunia na vitu vingine. Ni rahisi hizo vikuvutie sana, yaani huku unapoa huku, lakini shauku yako inainuka upande wa pili kwenye vitu vingine kabisa. Utavutiwa na hivyo, na ni rahisi vikubebe, rahisi vikuchukue, lakini vya kimungu umekuwa baridi, vya kimungu umepoa. Ndio ile sababu mengine yanakuwa na mwamko mkubwa kabisa kwenye maisha yako, yanakuwa ni ya maana, Kabisa inakuwa ni ya maana na uko tayari kuacha kila kitu, lakini hiyo hautakosa. Hiyo ni hatari kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ukijikuta kwenye mambo ya Mungu umekuwa wa mwisho kabisa, lakini kwenye vitu vingine ni yaani uko mbele kwa mbele, ndio mshereheshaji, ndio yani ndio. Hiyo ni tatizo kubwa, na ujue tu kuna mahali umefika. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji kuwa na ibada ambazo hakika zitatujenga na zitatusaidia, na ibada inaweza kutusaidia, ibada inaweza kutuinua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba unatoa vipaumbele vya ibada, na hilo litakusaidia sana kwenye maisha yako, litakusaidia ili uweze kuimarisha masuala yako ya ibada au masuala yako ya ushirika. Fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hudhuria kwa uaminifu. Weka mpango, weka mkakati kwamba mimi kwa kuwa ni sehemu ya ushirika nitahudhuria kwa uaminifu, nitajitoa, na utaona Mungu akikubariki. Lakini jambo la pili, shiriki kwa dhati. Sio kuhudhuria tu, lakini shiriki kwa dhati. Uwe mtu anayeshiriki vitu vya kiushirika. Tuna matukio ambayo yanatuweka pamoja kama washirika, ikuhusu na wewe na uone na mimi ninapaswa kushiriki, napaswa kuwa muhusika wa dhati kwenye jambo hili. Kuna watu wengine mnaweza mkawa na matukio kanisa, lakini kama wao sio wahusika wa kanisa hilo, ni kama sio wahusika wa ushirika huo, nao wanajiweka kwenye pati ya wageni. Jamani, Mungu atusaidie sana. Lakini ili uweze kuimarisha masuala yako ya ibada za kiushirika, wewe pia onyesha kushiriki kwa dhati. Tukio lolote sema na mimi napaswa kushiriki. Jamani, haleluya. Shiriki. Ni mkutano, onyesha kushiriki kwa michango, onyesha kushiriki kwa kujitoa, onyesha kushiriki kwa kufanikisha. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu, weka ratiba za kiibada iwe kipaumbele kwenye maisha yako. Jiwekee ratiba kama mshirika, jiwekee ratiba kama mtu wa Mungu. Ratiba za kiibada ipe kipaumbele kwenye maisha yako, kwamba pamoja na ratiba nilizo nazo, nataka kwenye ratiba yangu nione na ratiba za ibada zimewekwa. Wakati mwingine tuna ratiba zetu ndefu na ratiba zetu zenye mambo mengi, lakini ratiba za kiibada wakati mwingine hatuziweki hapo katikati, hatuziweki kwenye hizo ratiba. Ili kuimarisha ibada za kiushirika, basi kusudia, weka ratiba ya ibada kuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Ukiweka hivyo, ukikosa kuna sababu, lakini sio kawaida. Kuna mtu akikosa kanisa tunajiuliza huyu kuna jambo, kwa sababu sio kawaida. Usipomuona fulani jua kuna jambo. Lakini kuna mwingine unaweza hata ukamsahau, maana ni kama ni tabia yake, yani ni kawaida yake. Anatokea tu kama maotea ya mahindi shambani, yaani anatokea amezuka tu leo kazamia, anakuja kuibuka tena kipindi kingine, yaani ni kama ndio maisha yake yamezuka, ni kuzuka na kuzua. Lakini kuna mtu akikosa kanisani unajiuliza kuna nini? Huyu sio kawaida. Jamani, haleluya. Huyu si kawaida, kuna jambo. Na ukifuatilia unagundua kuna nini? Kuna jambo. Lakini yule mwingine hata ukifuatilia atakwambia hata kichwa leo kilikuwa kinauma, sijui kulikuwa na nini, sijui kulikuwa hicho. Ndio unaangalia kama mtu mzima unagundua tu, hebu sema. Sasa muulize jirani yako, wewe ukoje? Lakini jambo la nne ni kuhimiza wengine nao wahudhurie. Huyo muhimizaji kwenye kile kitabu cha Wakorintho tuliosoma anasema tukahimizane sisi kwa sisi, kwamba sio wewe tu unaenda mbele, lakini hakikisha kuna watu unawavuta, hakikisha kuna watu unawasaidia, kwa sababu jukumu la kusaidiana ni la kwetu wote. Kwa hiyo maana kwenye ile kitabu anasema tusiache Kusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, lakini anasema tuonyane na kuhimizana na tuzidi kuifanya, yani tuzidi kutiana moyo na kuimarishana. Kwa hiyo una nafasi ya kuhimiza na wengine ili waweze kuwa wahudhuriaji, ili waweze kuwa ni watu ambao wanajitoa. Pia ni vipindi vya kujifunza. Lakini jambo la mwisho ni kuishi maisha ya ibada hata nje ya kanisa. Nimeshasema kwamba ibada sio swala la kanisa, yani tu hapa, lakini hata huko nje tuishi kama watu waliojikana, waliojitoa, walio tayari kumfuata Bwana Yesu, walio tayari kuibeba msalaba. Bwana asifiwe sana. Unaishi maisha ya wokovu hata nje ya wapi? Ya kanisa. Sio wale wengine wanaenda kanisani, akishafika mlango wa kanisa hapa anaweka sigara mfuko wa nyuma, kana kwamba Mungu haoni huko nyuma. Amebeba ugoro wake, anaiweka mahali au anaificha kwa sababu ameenda kanisani. Akitoka kanisani maisha yake ni yale yale. Mungu wetu akae kanisani. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu akae kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio haya madhabahu ambayo utaondoka utaikuta iko hapa. Mungu ni Mungu ambaye yuko kila mahali. Sio anakuja kukutwa kanisani. Mtu akija kanisani anaanza kujitengeneza tengeneza, kujiweka sawa, maana ni kanisani, lakini akishatoka anaishi maisha ya ovyo. Hapana. Maisha yetu yanakuwa safi tukiwa ndani na tukiwa wapi? Na tukiwa nje. Bwana asifiwe sana. Zingatia ibada ya ushirika. Ukizingatia ibada ya ushirika itakujenga binafsi, itakusaidia pia na wewe binafsi. Bwana asifiwe sana. Na ni kuamua tu kwamba naweka kipaumbele, natamani nisikose ibada. Huu pia ni Ukristo mzuri. Maana ibada ya ushirika ni chanzo cha nguvu ya kiroho kwa kila muumini. Ibada ya ushirika ni chanzo cha nguvu ya kiroho kwa maisha ya muumini. Sio kitu cha kukosa. Ni muhimu kuwepo. Inapaswa kuchukuliwa kwa uzito. Yaani inapaswa kuchukuliwa kwa uzito. Swala la ibada ya ushirika lichukuliwe kwa uzito.